Siku ya tarehe 27 Novemba mwaka huu 2017, Diamond Platnumz alitoa audio ya nyimbo zake mbili mpya kwa pamoja, Niache na Sikomi, lakini zimeonekana kupokelewa vizuri na mashabiki wake. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa nyimbo zote mbili, basi utagundua zinahusu safari yake ya mapenzi na maisha yake binafsi. Ni kweli kile ambacho kimeimbwa na Diamond Platnumz katika wimbo wa Niache kimemlenga Hamisa Mobetto? Baadhi ya watu wameanza kuhusisha hivyo. Hiyo inatokana na posti za Hamisa katika akaunti yake ya Snapchat. Hamisa Mobetto baada ya kuusikia wimbo wa Niache aliamua kupost kipande kidogo cha wimbo huo kupitia mtandao wa Snapchat na kisha kuandika chonde tafadhali #Niache. Alafu akamalizia kwa kuongezea posti nyingine yenye maneno ya Kiingereza yakisema, You can either move on with your life or dwell on things you can't change, but either way life does move on with or without you. Akimaanisha kuwa unaweza ukachagua ukaendelea na maisha yako au uendelee kuishi kwenye vitu ambavyo huwezi kuvibadilisha, lakini vyovyote vile maisha yanaendelea, uwepo au usiwepo. Hayo ndio maneno ya Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Snapchat, lakini bado haijajulikana moja kwa moja kuwa alichokipost Hamisa kinalenga ujumbe uliopo kwenye wimbo wa Niache wa Diamond Platnumz. Basi endelea kukaa karibu na AYO TV ili kupata more updates na stories kama hizi, na tembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na Twitter page yetu ambayo ni AYO TV, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo, na tembelea website yetu millardayo.com. Hii ni AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.